Mwanamke, wewe ni jasiri.
Kwa jina anaitwa Rebecca Elbariki, ni Secretary Fountain Gate Secondary. Mwanamke jasiri ni mwanamke ambaye anaweza kupambana katika maisha ya watu wengi ili aweze kufanikiwa na wale watu wazidi kufanikiwa zaidi. Mwanamke jasiri ni mwanamke yule ambaye ana uwezo wa kusimamia jambo ili liweze kufanikiwa na iwe kwa manufaa kwa watu wengine. Mwanamke jasiri, simama imara.
Mwanamke, simama imara.
Ndio mwanzo. Kwa hiyo unapokuwa na watu ambao ni mwanzo, wanakuwa na mambo ya mwanzo mwanzo. Alafu pili, tuko katika mechi za ugenini, kwa hiyo tunakuwa tunaseti mchezo kucheza katika hali ya kuwa tunajihami zaidi bila kushambulia sana.
Ni mchezo wa pili leo mnakusanya alama moja, mpoteza dhidi ya JKT na leo mnakusanya alama moja dhidi ya DFC. Labda kuna matarajio gani katika michezo ya nyumbani?
Matarajio yapo kwa sababu ligi ni marathon, unapopata pointi moja unaenda mpata tatu utakuwa na nne, ukipata tatu unakuwa na saba. Kwa hiyo ndivyo inavyokuwa ligi namna hiyo. Tutakuwa na matumaini ya kupata pointi hasa tutakapokuwa tunacheza katika uwanja wa nyumbani.
Katika eneo la katikati leo umeonekana ubunifu ulikuwa mdogo sana na washambuliaji wakawa kama wameachwa peke yao. Dakika 15 za mwisho mkajitahidi kupush na mkapata bao. Kwa nini ule mpango wa kiuchezaji usingekuwepo katika vipindi vyote viwili vya
Mpango wa kiuchezaji unakuwepo, isipokuwa ile application kwa wachezaji inakuwa hapo. Maana mwalimu huwa anatoka matokeo katika mechi zote, lakini unapokuwa una seti matokeo, game plan unaiseti, vijana wanakuwa wanaidelay au wanaiharibu, basi kazi yako inakuwa ni kutengeneza tena ili uweze kupata matokeo yale ambayo unayokusudia.
wachezaji? Leo wameonekana fitness kidogo kama ilikuwa iko chini, na mara kadhaa wengi wamekuwa wakianguka pale ambapo kunakuwa kuna migongano baina yao na timu pinzani kwa maana DFC. Hii inatokana labda na hali ya hewa ya Dodoma au ndio utimamu ambao wako nao katika uwanja wa mazoezi?
Hapana, utimamu katika mazoezi, kwa sababu tumekuwa na wiki tatu za mazoezi zilikuwa zinatosha, lakini mchezaji lazima aanguke kwa sababu ni mpira, kuna kupushi, kuna kuanguka, lazima. Hii sio taarabu kwamba utacheza umesimama muda wote, lazima utaanguka tu kama mpira.
Mwalimu, unazungumzaje swala la wachezaji? Inaonekana baadhi yao kama wanacheza kwenye ligi ambayo sio stahiki yao, kwa maana ya kwamba umri wao ni mkubwa.
Sidhani labda kwa wenzetu, lakini kwa sisi vijana wote ni under 20 wamepasishwa tena kwa vyeti vya hospitali, na ndio maana hata katika kusajiliwa kule TFF wana rekodi zao, kwa sababu sasa hivi tunazingatia database ya TFF. Huwezi kubumba, utakuwa unajitakia mashida, kwa sababu mimi kama mwalimu na ni director wa ufundi wa Biashara United, kwa hiyo ninakuwa makini sana katika swala la umri.
Anza kujitambulisha.
Kwa jina naitwa Omari Mohamed Omari almaarufu Omaro.
Katika mchezo wa leo tumeona mmepata sare. Mchezo uliopita mlipoteza dhidi ya Kagera Sugar. Tofauti ya mchezo mliopoteza wa kwanza na leo ni ipi?
Tofauti ni kubwa. Mchezo wa kwanza tulichelewa kidogo kuanza maandalizi, ndio maana unaona tulipata goli mapema, lakini baadaye likarudi na wakatufunga goli la pili. Lakini leo pia tumepata goli mapema, lakini baadaye wamesawazisha mwishoni. Timu bado haijakaa vizuri, muunganiko sio mzuri sana, lakini tunavyoendelea tutapata muunganiko mzuri na tutapata matokeo mazuri tu.
Katika mchezo uliopita dakika 30 kuelekea kumaliza mchezo zilionekana ngumu, lakini kadhalika na mchezo wa leo, ile inatokana na nini?
Natokana na maandalizi tumechelewa kuanza kwa ujumla. Nadhani maandalizi yanavyoendelea na timu inazidi kuwa vizuri. Mechi ya kwanza na mechi ya pili iko tofauti kubwa sana, tofauti na mechi ya kwanza. Kwa hiyo kinachohitajika ni uvumilivu tu, subra. Ni vijana na timu, mwaka huu ndo mwaka wake wa kwanza. Nadhani mwaka ujao tutajipanga vizuri ili tupate matokeo mazuri zaidi.
Ligi bado inaendelea na michezo hii kwa sasa ambayo inafuata kwa sasa hivi itakuwa ni michezo ya away. Mnajipangaje katika michezo ya ugenini?
Mchezo unaofuata ni tunacheza nyumbani Jumapili, na baada ya hapo ndo tunaanza kutoka mechi moja, lakini kurudi tena nyumbani ambao tutakuwa tunacheza na JKT, lakini tutakuwa tuko kama ugenini. Nadhani tutapata matokeo mazuri. Timu ni nzuri, vijana wako vizuri, wana
Ubora ambao umeonyesha leo utakuwa ni mwendelezo katika michezo ambayo inafuata.
itakuwa zaidi ya hapa na tutapata matokeo na hakika kabisa.
Katika idara ya uzuiaji umeonekana kuanza kuzoeana taratibu taratibu, lakini kuelekea dakika 5 za mwisho utulivu unakuwa unakosekana, lakini si katika mchezo wa leo, hata mchezo uliopita hili katika uwanja wa mazoezi mnashughulikia.
Ni hapa upande wa defense tatizo kidogo, lakini kuna wachezaji wengine ambao leseni zao hazijatoka, ndio maana unaona hivi, lakini leseni zao zikitoka nadhani ukuta utakuwa mzuri tu na makosa ambayo yanatokea hayatatokea.
Asante sana.
Mwanamke, wewe ni jasiri.
Kwa jina anaitwa Rebecca Elbariki, ni Secretary Fountain Gate Secondary. Mwanamke jasiri ni mwanamke ambaye anaweza kupambana katika maisha ya watu wengi ili aweze kufanikiwa na wale watu wazidi kufanikiwa zaidi. Mwanamke jasiri ni mwanamke yule ambaye ana uwezo wa kusimamia jambo ili liweze kufanikiwa na iwe kwa manufaa kwa watu wengine. Mwanamke jasiri, simama imara.
Mwanamke,